السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. Amma ba'd, ndugu zangu tuliohudhuria katika mazishi haya, jambo lililo bora katika dini yetu ya Uislamu ni kuwa sisi tunatakiwa katika shughuli zetu zote za kiibada tufuate mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye mwalimu ambaye ametumwa kutuelekeza namna gani ya kuzitekeleza ibada, ikiwemo kama ibada hii ya kuwazika wafu wa Kiislamu wanapofikwa na mauti. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa mpaka akifikia hapa, kwa maana akishamaliza kuzika kaburi likawekwa sawa, huwa alikuwa akiwaambia Waislamu, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al, muombeeni msamaha ndugu yenu na mtakieni kauli thabit, muombeeni kauli thabit kwa sababu hivi sasa anaulizwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiliamrisha hilo, akielekeza hivyo kwamba cha kufanya sasa hivi ni kumwombea maghfira huyu mama yetu ambaye ameshatangulia mbele za Allah jalla wa ala na yuko kwenye barzakh, kwa sababu hivi sasa malaika watakuja kumuuliza. Kwa hiyo sisi tuombe kila mmoja kwa nafasi yake alionayo, kama ataweza kutamka Allahumma ighfir laha wa thabbitha bilqawli thabit, basi itakuwa ni vizuri. La, kama huwezi wewe sema tu kwa lugha yako, ewe Allah msamehe na umpe kauli ya sawasawa ambayo ndio inayotakiwa, yani kauli thabit. Kwa hiyo unaweza kuomba kwa lugha yako ya Kiswahili au lugha nyingine au kwa lugha ambayo nimetangulia kuitaja. Kwa nitatoa fursa hiyo tufanye hivyo, kwa sababu ndio utaratibu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hili ndilo ambalo tunaliweza sasa hivi kwa maiti wetu, nalo ni la kumuombea, na halitaishia hapa. Tunatakiwa tukithirishe zaidi kuombea maiti wetu, na jambo kubwa zaidi ni mtu katika maisha yake yote ni kuishi katika kufuata utaratibu alioweka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo haya ya misiba, mambo ya maharusi na furaha nyinginezo yameingiliwa na mambo mengi ndani yake. Mambo ya ada na mila yameingia yakavuruga utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi ambacho ukifanya jambo kwa mujibu alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuwa wewe unayefanya vile unaonekana ni kituko kwa watu, utakuwa umefanya jambo la ajabu kabisa. Hebu angalia katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika aliyotufunza baada ya mtu kuwa ameshafariki na taratibu zile ambazo zitakuwa zinafanyika pale za kumlakinia la ilaha illa Allah mathalan, kabla wakati akiwa katika sakaratul maut, masala ya kumfumba macho na kumfanya kadha wa kadha, yale mambo ya wajibu. Katika mambo ya kwanza kabisa ni kuoshwa maiti. Bila shaka watu wengi wanafanya hivi kwa utaratibu unaokubalika. Kisha maiti atasitiriwa kwa kuvishwa sanda, kisha maiti ataswaliwa. Hapa kwenye kuswaliwa utaona kuna mtihani mzito sana. Waislamu wengi hawaswalii maiti, hasa wanawake, na sijui waliambiwa na mashehe gani kwamba wanawake hawaruhusiwi kuswalia maiti. Lakini alhamdulillah, mama yetu huyu amesaliwa na kundi kubwa la wanawake. Kabla sisi hatujaingia kuswalia, wanasaliwa kina mama. Katika miji mingine ukifika au katika baadhi ya maeneo utakuta wanawake kazi yao wao kuimba. Ukishafika msibani, kuna mama mmoja ataanza kuimbisha, huyo ataimba nyimbo anazozijua yeye, hazina kichwa wala miguu, wala hazijafunzwa kabisa, wala katika Uislamu hazijulikani, hakuna kwenye kitabu chochote. Taimba nyimbo zao hapo na mambo gani na kasi ya chungu nzima, hawajali swala la kuswalia maiti. Lakini yote haya ni kwa sababu mashehe wengi wamezembea katika kuwafundisha wanawake katika jambo hili, wakawacha na ada zao. Kwa hiyo wao watabeba dhima katika hili, kwa sababu wanawake watakiwa wafundishwe.
Ni fardhi kifaya, lakini kwa nini unaiacha fardhi hii kifaya ambayo wewe wapata thawabu, wapata qirat kwa kumswalia mayit, wapata thawabu zenye ukubwa karibu Jabal Uhud. Sasa wakina mama hawaswalii mayit, badala yake wafanya mambo mengine ambayo wayaona kwamba ni sawa, kwa sababu masheikh zao wamewanyamazia, na yale yamekuja kwa sababu ya ada na mila za watu, na watu wakaogopa kuwakhalifu watu wao, wakaona watazogomwa wao. Sasa watu wanaofanya usawa wanaonekana ni kituko katika hili, kwamba wanawake wamekaa kimya kwenye msiba, hakuna kuimba, hakuna chochote. Wanawake tangu lini wakaswalia maiti? Watu wakawa wanashangaa katika hili, na hali yako ndio utaratibu. Alhamdulillah, tumeswalia maiti, tumemaliza, na ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kingine cha ziada, kwa sababu leo ili uonekane umezika kikweli kweli, ukishaswalia pale basi utie Fatiha. Jamani, Ikhlas 11. Wao wenyewe wajua kwamba hazipo hizo Ikhlas 11 wala hiyo Fatiha haipo, lakini hawawaambii wale watu wao, kiasi ambacho sasa sisi ambao hatufanyi hivyo tunaonekana kwamba ni kituko kwa watu, kwamba mbona sijasikia Fatiha pale ikiletwa wale Ikhlas 11. Mmezitoa kitabu gani? Zimetoka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifunza? Jawabu la. Sasa mbona mwawalaumu watu hawakufanya jambo ambalo hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha? Tumetoka kule nyumbani tumemleta mama yetu mpaka hapa makaburini, watu wote wako kimya, hakuna habari za mpira, hakuna habari za minazi na mashamba, hakuna habari za viwanja wala nani kadhulumiwa. Watu wote wanakuja kimya, kwa sababu ndio utaratibu waliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna utaratibu wa kuleta la ilaha illa Allah wala kusema Allahumma ighfir lahu au Allahu akbar au vinginevyo. Ni watu wameweka eti watu wasizungumze. Sasa kama imewekwa ndio dawa ya watu wasizungumze, mbona watu hawajazungumza? Wameamua kunyamaza kimya, mwawaona kituko kwamba amekwenda kimya kimya bwana. Sisi hatuzungumzi, nyinyi mmeweka kama dawa, sisi hatuna ugonjwa huo wa kuzungumza. Sasa dawa wajimezea tu, mara umeza paracetamol, mara aspirini, mara huumwi ule chochote, kwa sababu fulani umeona kameza, utakuwa una wazimu. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanaletwa katika dini, katika mambo ya mila, yanaletwa katika Uislamu, katika dini, yanaharibu sura ya Uislamu na yanaonyesha kwamba wale wanaofanya sasa vile inavyotakiwa wanafanya kituko. Leo itakuwaje maiti anakwenda kutupwa namna ile kimya kimya? Ndio utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiye aliyetufundisha kwamba maiti hafuatwi na moto wala kwa sauti. Watu wote watakiwa wawe kimya kabisa wakati wanapofuata jeneza. Na wanachuoni wanaeleza hilo kwamba wewe usighurike na wengi wenye kupotea katika hili. Lakini sasa watu watazungumza, waambieni watu wasizungumze kwamba haifai. Mbona ndani ya swala wazungumzi? Tunaswali sisi, ushamsikia mtu akizungumza vipi bwana? Yanga kafungwa ngapi leo? Ulimsikia nani akizungumza habari za mpira ndani ya swala? Kwa sababu wajua kwamba utaratibu huu si sahihi. Na katika hili pia vile vile tujue kwamba utaratibu wa watu kubeba maiti na kumpeleka kwenda kumzika ni kimya, bila ya kutoa sauti yoyote, bila ya kuzungumza mambo ya kilimwengu. Ukifuata utaratibu huu, alhamdulillah, mambo yote yatakuwa yako sawa, kwa sababu ndio mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo tunapokuja kaburini hapa, tumemweka mama yetu hapa, akalazwa hapa kimya kabisa, kwa sababu ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio utaratibu unaotakiwa. Hakuna Yasini hapa wala hakuna burda wala hakuna chochote. Sasa kuna watu wengine kwa akili zao waona kwamba sasa watu wazika kimya namna ile. Si katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta chochote, na watu watakiwa wawe kimya, wafikirie jambo la mauti. Kama mazungumzo ni kwa maslahi ya kuzika, kwamba lete shepe, weka mchanga hapa, ni yale ambayo yanajiri katika maslahi ya mazishi basi. Na baada ya kuzika kama hivi, tunatakiwa tumuombee mayiti wetu, Allah ampe kauli thabit. Huo ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukiishi katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ukafa na ukazikwa katika utaratibu huo, basi ujue ni kheri kubwa sana hii, na si vinginevyo kwamba watu waje wakusome hiki, wakufanye vile, watie ubane, ufanye hivi. Haya yote hayatakusaidia chochote wala hayana mashiko katika dini, hayana kabisa. Tunazungumza kwa kinywa kipana kabisa. Kwa hiyo utaratibu ni huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio maana hata anapolazwa mayit, yule anayemlaza pale atakiwa aseme bismillahi wa ala millati rasulillah, kwa maana tunafanya hili, twazika sisi kwa jina la Allah, lakini juu ya mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mila ya kabila fulani na watu fulani wa mji fulani. Sasa jambo jingine, La mwisho na kumalizia, ndugu zetu ambao mmepatwa na msiba huu, Allah awape mioyo ya subra, muendelee kusubiri. Kwa kweli ni mtihani mzito, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapowapenda waja huwapa mitihani, kama anavyosema Mtume swalla salam katika hadithi sahihi ameitaja Imam Tirmidhi katika sunani yake, katika jamii yake, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume swalla sallam, inna 'idhama aljazai ma'a 'idhami albala'i wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu sukht. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukubwa wa malipo upamoja na ukubwa wa mtihani. Kila namna mtihani unapokufikia ukawa mkubwa kwako, ukakugusa kwa kiasi kikubwa kabisa, ndipo malipo yake yatakapokuwa makubwa zaidi, hasa unapokuwa umefanya subra na ukaegemea kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, Allah anapowapenda watu huwajaribu, huwaonja wao, akawapa mtihani. Hii ndiyo sunnatullah. Sasa faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia basi atapata radhi kutoka kwa Allah jalla wa ala. Faman radhiya, yoyote atakayeridhia, falahu ridha, basi ni kwake yeye atapata yeye kuridhiwa, Allah atamridhia. Kwa hiyo wewe unapopata mtihani ukasubiri ukaridhika, basi ujue uko na radhi za Allah jalla wa ala. Waman sakhita falahu sukht, na atakayechukia akakasirika atapata yeye machukivu vile vile. Kwa hiyo utakuwa umepata msiba na umepata machukivu na hasira za Allah. Haina maana kwamba utakapokuwa umekasirika ukalalama ukaenda huku kwamba yule maiti wako atafufuka, hatafufuka. Kwa hiyo utakuwa msiba umeupata na vile vile utakuwa umepata ghadhabu za Allah jalla wa ala. Kwa hiyo sisi tuwaombee ndugu zetu hawa ambao wamepata mtihani na msiba huu, Allah aziunganishe nyoyo zao waweze kulisubiria jambo hili, na Allah subhanahu wa ta'ala asiwatilie fitna baina yao, ajalie msiba huu ni sababu ya wao kuungana na kuwa kitu kimoja, na waendeleze amali njema ambazo ameziacha mama huyu, na nasaha na kuunga udugu na mingineyo. Sababu pengine kwa watu wazima kama hawa uwepo wao walikuwa wakiunga udugu wao na watu wakikaa pamoja. Kwa hiyo amali kama hii njema ya silatu rahim, walioko nyuma watoto na ndugu na jamaa waiendeleze, isiwe ni sababu ya kuleta fitna na mtafaruku baina yao. Kwa hiyo ndugu zetu, subirini, fanyeni subra. Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na nyinyi, inna Allaha ma'as sabirin. Na hii ndio njia yetu sote sisi, tujitahidi tuwaidhike na haya ambayo yako mbele yetu tunayaona, ambayo ni mauti. Sote sisi tutapita kwenye njia hii. Nasallallahu ta'ala bimannihi wa karamihi an yaghfira laha wa yarhamaha wa yadfa anna wa anhum kulla su'in wa makruh. Subhanakallah.